Hatimaye muungano wa NASA umetoa tangazo lililosubiriwa na wengi kuhusiana na uchaguzi mkuu uliofanyika hivi majuzi. Kinara wa muungano huo Raila Odinga amesema hajaridhika na matokeo yaliyomtaja Uhuru Kenyatta kuwa rais na kusema kuwa NASA itaenda kortini kupinga matokeo hayo.
But with the raid on civil society and determination to silence all voices that could seek legal redress, like the AfriCOG and the Kenya Human Rights Commission, we have now decided to move to the Supreme Court and lay before the world the making of a computer-generated leadership.
Raila vilevile alishikilia kuwa kulikuwa na ulaghai wa kompyuta katika matokeo ya urais.
The IEBC CEO, Mr. Ezra Chiloba, finally made the stunning admission that the commission was not able to supply all the Forms 34As yet. This means that both the provisional and final results announced last week are null and void, and that Uhuru Kenyatta was not lawfully declared the winner. Then there was the bizarre phenomenon of Uhuru Kenyatta's lead staying at around a consistent 11% throughout the release of the results. Surprisingly, this same pattern also occurred in many gubernatorial races across the country. Such a fixed margin has never been maintained throughout any democratic election anywhere in the world.
Muungano wa NASA ulikuwa umesalia kimya tangia tume ya IEBC itangaze matokeo ya urais hata baada ya kukwepa kuhudhuria hafla hiyo siku ya Ijumaa. Raila amenyoshea lawama baadhi ya wadau kutoka mataifa ya kigeni wa kuangazia uchaguzi akisema kuwa walikuwa wandani wa Jubilee.
We also have the no less bizarre situation where some observers grossly violated their mandate and started calling upon NASA to concede even before the IEBC officially announced the election's outcome. Shame on them.
Anasema kuwa IEBC ilikiuka sheria kwa kutangaza matokeo bila kuwahusisha wadau wote.
The IEBC refused to address the set of questions about vote tallying that NASA had submitted. IEBC might have declared Uhuru Kenyatta president, but a vast number of Kenyans have not accepted the legitimacy of the decision and will not accept it.
Tayari IEBC imeshachapisha majina ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto katika gazeti la serikali huku wakisubiri kuapishwa.
Tumesema Wakenya hawezi kuvumilia tena wizi wa kura. Haya viongozi ni vifaranga vya kuku, vifaranga vya kompyuta. Kompyuta ndio iliwataga, kompyuta iliangulia, kompyuta ikawatoa. Vifaranga vya kompyuta.
Kibarua kigumu kwa sasa kinawasubiri majaji wa mahakama kuu wakiongozwa na Jaji Mkuu David Maraga watakaohusika kwenye kesi ya NASA. Baada ya muungano wa NASA kuchukua hatua ya kwenda mahakamani kwa sasa, zoezi la kumwapisha rais mteule Uhuru Kenyatta halitafanyika tarehe 29 kama ilivyopangwa hadi pale kesi itakaposikiza na kuamuliwa. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.